Mimi hapa ni mkazi wa hili eneo la Katubuka na ni mwenyeji, nyumba yangu namba 164, na ndio ni mwathirika kabisa wa hili bwawa la Katubuka. Na leo asubuhi nimeamka na angaza, maji kwa kweli yameanza kujaa. Tayari yameshaanza kufika mpaka maeneo ya ng'ambo ya pili. Yanaanza kujaa taratibu kwenye daraja hapo kwenye kivuko, kwenye karavati hilo ambalo limeelekea kwenye geti langu, maji yameanza kujaa. Kwa kweli mwaka huu pia maji yatajaa kwa sababu hizo ndio mvua za kwanza. Mimi mwenyewe nimeona tuanze kufanya utaratibu wa kuandaa sehemu ya kuhamia, manake maji yanaweza akatuvamia na hizi ndio mvua za mwanzo. Kwa kweli tunaomba serikali tusaidie. Wameshaahidi kutusaidia muda mwingi, lakini hatuoni kinachoendelea. Hata wa ng'ambo ya pili huku tayari wameshakubali sheria kwamba wamehama. Sasa hii ng'ambo ya pili tena, kama serikali watupazie nani sauti tuhame, manake mwaka jana hatujahama, lakini mwaka huu unavyoona tunaweza tukahama. Maji yameshaanza kusogea na ndio mvua za mwanzo. Wamefanya vikao, vikao vimefanyika, mashirika yameahidi kuja kukarabati huu muundombinu wa hapa Katubuka, lakini ni mpango wa muda mrefu. Kama ni mpango wa muda mrefu, sisi kwa muda huu ambao tunahitaji huduma, sidhani kama tunaweza tukafanikiwa. Tutakuwa tunaendelea kuwa waathirika kila siku. Kwa hiyo sasa hivi tuko tunakaa mioyo juu, tunawaza maji tena yanasogea.
Yaani haya maji yametuathiri sana, hususan tunapata uchafu, tunaweza tukaingiliwa na magonjwa ya kila aina. Maji yametuzingira na hatuna msaada wowote. Tulikuwa tunaomba msaada, serikali tuangalie kwa jicho la karibu, maana tunaweza tukaingiliwa zaidi. Tulikuwa tunaomba maji yatengenezewe mfereji angalau yaende, maana yana mitaro imeelekezwa mingi, alafu maji hayana pa kwenda.
Kama alivyotuahidi kwamba maji yatatoka, watachimba mtaro maji yatoke yaende mto Rubabi. Ndio tulivyoahidiwa na mkurugenzi kwamba maji yatatoka, lakini mpaka leo mvua masika imeingia, hatujaona juhudi yoyote inachukuliwa.
Kweli mvua imetuathiri, imefikia hatua tumeshabadilisha barabara. Tukitaka kwenda mjini inabidi upite barabara hii hapa, na hii barabara pia naona ishaanza kuathirika kwa sababu naona kuna sehemu imeshakatika na kuna sehemu nyingine iko inavimba. Kwa hiyo tunakoelekea itafikia hatua hata hii barabara na sisi tutakuwa fanyaje? Tutakuwa hatupiti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali wa kweli watuangalie, watusaidie namna yoyote ili tuweze kutumia hii barabara.
Tunaombeni msaada, mtengenezee barabara zirudi uhali wake wa zamani tulivyokuwa tunafanya kazi kama zamani, kwa sababu hivi barabara ilivyobomoka na maji sasa, mvua imenyesha, maji bado hayakuisha. Sasa mvua zimekuja zimenyesha tena, maji bado hajafanya, bado hajaisha. Sasa kinachoendelea tena ni barabara fanya kuendelea kuharibika, tutakosa sehemu ya kufanyia kazi kwa sababu barabara zimebomoka kwa sababu ya maji. Kwa hiyo tunaombeni msaada, mtusaidie, mtuenze nini kuweza kutuondolea haya maji ili barabara ziweze kufanya kazi.
Tuko kwa wakati mgumu kwa sasa hivi kwa sababu hatujui hatima yetu iko wapi. Sababu tuliahidiwa kwamba maji yatatolewa, mpaka leo hatujaona juhudi yoyote inachukuliwa. Pia barabara inakatika, hatujajua kwamba tutapita wapi. Nyumba ndo hizo kama mnavyoona imeshazama. Hata huduma inakuwa ni ndogo, hata misaada kwa wahanga imekuwa ni kidogo sana.
Kutokana na mvua zilizonyesha juu ya wastani katika kipindi cha msimu uliopita wa mvua, kuna barabara zetu nyingi zilipata athari, lakini TARURA kama TARURA imekuwa ikiendelea kuziboresha hizo barabara na imeendelea kufanya matengenezo, aidha kwa kutengeneza barabara zenyewe zilizoharibika au kwa kutengeneza barabara mbadala. Kwa upande wa barabara ya Katubuka, barabara ya Katubuka iliharibika baada ya eneo lote la Katubuka kujaa maji, lakini baada ya hapo tumefanya juhudi ya kutengeneza barabara ya Baptisti ili itumike kama barabara mbadala, ambapo mchepuko wake kutoka kwenye barabara mama ambayo ni barabara ya Katubuka ni mita 300 tu ambazo zinakuwa zina kutoka hapo mita 300 naingia kwenye barabara ya Katubuka, ya barabara ya Baptisti, ambapo watumiaji wote wa Katubuka sasa wanaweza kutumia barabara ya Baptisti na kufika maeneo waliokuwa wanakwenda. Juhudi za kutengeneza barabara ya Katubuka ni eneo ambalo bado linahitaji kuendelea kufanyiwa utafiti, kwa sababu ni eneo ambalo limeendelea kujaa maji kwa msimu wote wa mvua, kwa msimu wote ambao mvua ilikuwa imekatika, lakini sasa tunaingia katika msimu mwingine. Kwa hiyo bado utafiti unaendelea kuona ni nini kinaweza kufanyika katika eneo hili lile, lakini kwa sasa kwa wakati ambapo wananchi wameshapata eneo mbadala ya kupita, kwa hiyo nafikiri hakuna changamoto kubwa zaidi ya kwamba Na tuendelee kuona nini kinachoweza kufanyika. Barabara zilizopata dosari tayari tumeshawasiliana na ngazi za juu kwa ajili ya kuomba msaada wa fedha na kuona namna ya kurekebisha. Kwa mfano barabara ya Kagashe, eneo ambalo lilipata matobo kwa sababu ya maji kujaa, tunategemea eneo hilo kuifanyia matengenezo katika mwaka wa fedha ikiwezekana kwa kuweka zege maeneo yale, kwa sababu bado maji yanapokuja katika kipindi cha mvua yanaendelea kutuama pale. Kwa hiyo pale tunategemea kupafanyia matengenezo. Kwa barabara ya Kibirizi ni barabara ambayo kutokana na mvua kuongezeka maji yamesogea, ziwa limesogea, yani maji ya ziwa yamesogea mpaka akafika kwenye kiwango cha barabara ilipo. Kwa hiyo sehemu hiyo vile vile kwa urahisi zaidi kabisa kwa wakati huu tunaendelea kuwashauri wananchi badala ya kutumia barabara ile wanaweza kutumia barabara ya Katandara kwa kipindi hiki. Lakini kwa sasa ambapo inapitika tunaendelea kuona ni nini kinachoweza kufanyika. Kama mvua ikipungua na maji ya ziwa yakasogea kidogo, basi tunaweza tukapafanyia matengenezo. Lakini kwa sasa kupafanyia matengenezo pale itakuwa ni upotevu wa rasilimali za serikali. Kimsingi bajeti hizo barabara zile zimeharibika kwa muda ambao bajeti tayari ilikuwa imeshapitishwa, lakini hizo tunazifanyia matengenezo kwa kutumia mpango wa dharura, kwa kuomba kwa dharura pale ambapo kuna kuwepo na uwezekano. Tumekuwa tukiletewa fedha za dharura pale ambapo hakuna namna, hamna njia mbadala ya kupita. Lakini sehemu ambazo zina njia mbadala ya kupita, kwa sababu kama unavyojua serikali inaendeshwa kwa bajeti na mpango. Kwa hiyo hizo sehemu zishapata mbadala wa kupita, basi tunasema tuendelee kusubiri kuzoa katika utaratibu wa kawaida wa bajeti za serikali. Angalizo pekee tunalowapa wananchi kwanza ni kuendelea kuzitunza miundombinu ya barabara. Kwa mfano, wananchi wamekuwa wengine wanachukua taka wanatupa kwenye mitaro. Tuendelee kuambia kwamba mvua ipo na kazi ya mitaro ni kusafirisha maji. Kwa hiyo wanapotupa taka, maanake yale maji badala ya kwenda katika njia zake yanahamia kwenye makazi ya wananchi na kusababisha majanga. Kwa hiyo tuwaombe wananchi kuendelea kutunza miundombinu ya barabara, kuhakikisha kwamba maeneo yale yako safi. Sambamba na hilo, sisi kama TARURA tunaye mkandarasi ambaye anapita katika maeneo hayo kwa ajili ya kutoa taka pamoja na kusafisha. Lakini vile vile kuna wengine wanamwaga vifaa vya ujenzi kwenye mitaro kwa wakati wanaelekea kwenye maeneo yao kwa ajili ya ujenzi. Niendelee kuambia kwamba hilo ni kosa ambalo linaweza likasababisha kifungo au faini. Lakini kuna watu ambao wanajenga vivuko kuelekea kwenye maeneo yao bila kufuata utaratibu, watakiwa wafike TARURA, wapewe vibali, waelekezwe namna ya utendaji wa hizo. Kwa hiyo tukitunza miundombinu yetu na sisi itaweza kutusaidia kufika katika maeneo tunayoelekea bila kuwa na shida yoyote.